Mbunge wa jimbo la Nanyamba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota akifurahi pamoja na wananchi wa kijiji cha Arusha Chini, kata ya Chawi ndani ya jimbo hilo, baada ya mbunge huyo kuwazindulia rasmi zahanati ya kijiji hicho ambayo inaenda kuondoa adha ya wananchi zaidi ya 1500 waliokuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kijiji cha Chawi kufuata huduma hiyo. Mbunge Chikota akiwa kwenye mkutano wa hadhara ameipongeza kamati iliyosimamia ujenzi huo pamoja na kijiji kwa ujumla, huku akisisitiza kuwa maendeleo hayana chama. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Baki nami.
Ndugu zangu, kipekee niipongeze kamati iliyosimamia ujenzi wa zahanati na serikali ya kijiji. Hongereni sana. Maendeleo hayana chama, na mpaka wengine ambao walishika uongozi wa ujenzi ule walikuwa waumini wa vyama vingine kama rafiki yangu na Jalata, lakini na yeye akawa wasimamizi wa kwanza tulipopeleka zile fedha kutoka halmashauri, nao walifanya kazi yao wakafikisha hatua iliyofikia pale. Kwa hiyo hongereni sana kwa usimamizi, kwa sababu maeneo mengine tunapeleka pesa lakini haifanyi kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo wana Arusha Chini, hongereni kwa usimamizi, na ndio maana tukapeleka fedha awamu ya pili na leo tunazindua zahanati yetu. Hongereni sana. Penye nia basi kuna njia, na kweli tulipata njia na zahanati ilikamilika, na daktari ameingia na mgonjwa wa kwanza ametibiwa.
Baada ya uzinduzi wa zahanati hiyo, Faida Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Chikota ambaye ameonyesha furaha yake kutoka moyoni kutokana na wananchi hao kupata zahanati yao.
Uzinduzi wa zahanati hii ya Arusha Chini, kwanza mimi leo nimeungana na wananchi wa Arusha Chini kuwa na furaha kubwa, kwa sababu kwa kipindi kirefu walianza shughuli hii ya ujenzi lakini haikufanikiwa. Kwa leo ninashukuru kwamba lile lengo letu la kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma katika kijiji chao limekamilika. Walianza huko nyuma lakini baadaye walikata tamaa, lakini baadaye tulipofika tukakagua ujenzi tukaona jengo bado lipo imara. Nikachangia mifuko ya awali, wakaendeleza ujenzi, tukatenga fedha za halmashauri, wakaendeleza ujenzi, na walikuwa na kamati imara ambayo walisimamia vizuri mpaka wakamilisha ujengo. Kwa hiyo leo tuna faraja kwamba kwa kushirikiana mimi, wananchi wa Arusha Chini na serikali kuu na halmashauri, leo tumefanikiwa wananchi hawa wapatao 1504 watapata huduma ya zahanati katika kijiji chao hiki cha Arusha Chini. Hiyo ni faraja kwetu kwa sababu kama unavyofahamu hawa watu wanapakana na hili ziwa la Chidya. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi sana ambayo yanapatikana wakati kwenye zile ziwa, lakini vile vile walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma ya afya. Kwa hiyo sasa wanapata hapa hapa kijijini kwao na ni faraja kwetu, na idadi ya zahanati zimeongezeka katika halmashauri yetu ya mji wa Nanyamba.
Kwa majina naitwa Vincent Sebastian Kwai, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji Nanyamba. Hili jengo limekamilika kwa kusema 98%. Bado kuna vitu vichache ambavyo vinahitaji ukamilishaji ndani, na kwa upande mwingine ni kuhusu vitendea kazi, vifaa tiba. Mpaka sasa hivi tulipokea milioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba pamoja na madawa kwa ajili ya zahanati. Mpaka sasa hivi tumeweza kupata vifaa vya shilingi milioni 5. Bado kuna milioni 5 nyingine iko njiani inayotarajia kumaliza mkwamo wa vifaa tiba pamoja na madawa kwa ajili ya zahanati ianze kufanya kazi effectively. Kwa kuanzia, zahanati itaanza kwa huduma za nje kwa wagonjwa wa OPD, lakini mwezi mmoja au miwili ijayo na kadri vifaa vitakavyokuwa vikija kutoka MSD, tunataraji uzalishaji wa kina mama unafanyika hapa hapa kituoni, na hivyo kupunguza adha ya wao kwenda vijiji vya jirani kama zahanati ya Chawi huko kwenda kupata huduma.
Naitwa Salmali Licholo, mwenyekiti wa kijiji cha Arusha Chini. Tulikuwa tunapata adha kubwa sana kuhusu kutoka hapa mpaka Chawi au na Nguruwe au Kitaya. Ilikuwa ni mtihani sana.
Kwa jina naitwa Shukrani Asmani Musa Chinkawene, ni mkazi wa Arusha Chini.
Nampongeza Abdalla Dadi Mheshimiwa Chikota. Tumetabika sana kutafuta zahanati, ni muda mrefu. Tulikuwa tunapambana huku na kule tutafute zahanati, lakini hakuna. Tulikuwa tunahangaika kila siku kwenda Chawi. Tunabeba watoto, tunavuka milima mirefu, kwenda rudi, nenda rudi, nenda rudi kila siku. Kwa hiyo tunampongeza sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kutupa msaada kama hivi. Tulikuwa tunahangaika kila siku, tunatabika. Yaani nimezaliwa zahanati hii nimeikuta mimi hapa. Nikiongea leo nina miaka zaidi ya 24, 25, lakini nimekuta zahanati haijafanya kazi. Leo naitumia mimi mwenyewe. Namshukuru sana mbunge wetu.
Jina langu naitwa Muhibu Hassan Bahari, ni mkazi wa Arusha Juu. Mbunge namshukuru sana kwa sababu amepambana mpaka tunapata zahanati. Wabunge wengi wamepita hapa, hakuna hatujapata zahanati, lakini huyu hapa tunamshukuru kwa sababu ni mfanyakazi mzuri tu.
Kwa jina naitwa Selemani Abdullahi kutokea kijiji cha Arusha Chini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada ambazo amezifanya kusimamia hii zahanati, maana tumeteseka sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amesimamia zahanati imefunguliwa na imeshaanza kufanya kazi.
Mimi naitwa Alisa Mkupikange, ni mkazi wa Arusha Chini. Sisi kupata kwa zahanati hii hapa tumeshukuru sana. Leo tumepambana, Abdalla Dadi Chikota amefanya makubwa sana kutusaidia sisi mpaka kupata hii zahanati. Pia na diwani wetu Mkoba naye tunamshukuru sana kwa kiwango kikubwa sana.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kazi inayofanywa na mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota inaacha alama katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujenzi hadi uzinduzi wa zahanati hii ya kijiji cha Arusha Chini. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Niwakumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.